Karibuni sana wapenzi wa filamu. Leo hii tunawaletea simulizi hii ya filamu ya Kinigeria, simulizi nzuri kabisa inayoitwa One Heart at a Time. Mwanzoni mwa movie hii tunamwona mwanadada mmoja Laura akiwa anarejea nyumbani. Huyu dada ni mpole mpole na mtaratibu kama kaokoka hivi. Anamkuta dada yake yuko sebleni. Dada yake anaitwa Idia. Huyu Idia yuko tofauti sana na Laura. Yeye si mpole mpole kama mdogo wake. Idia anamhoji mdogo wake, hivi wewe umetokea wapi saizi? Laura anajibu kuwa ametoka kanisani. Nimetoka kanisani kuomba kwa ajili yetu sisi sote dada. Idia anamtazama na kuanza kumsema, yaani wewe, si nilikwambia kwamba uachane na hayo masuala yako ya kanisani? Hebu ona hapo ulipo, hauna hata kazi. Kazi yako ni kwenda tu huko kanisani. Achana na hayo mambo bwana. Basi Laura akawa amejitetea, dada, mimi nitapata kazi kwa uwezo wa Mungu, nitapata kazi. Idia anaamua kumchana mdogo wake. Sasa sikia nikwambie wewe, kesho mimi na wewe tunatoka humu ndani mguu kwa mguu, tunakwenda kufanya kazi wote na kufanya kazi mimi. Laura anaanza kunungunika, dada, mi siwezi kufanya hiyo kazi, siwezi kazi unayofanya wewe. Idia anaona analetewa ujinga, anamjibu, hiyo kazi ndio inatufanya sisi tunakula humu ndani. Sasa mimi na wewe mguu kwa mguu tunaelekea kazini kwangu, wote kupiga kazi, hilo halina mjadala. Laura analalamika, mi dada siwezi. Idia anamkazia, utaweza, utafanya. Hii kazi ndio inatufanya tunaishi, tunakula na kila kitu. Mimi na wewe kesho tunaondoka pamoja. Laura anaendelea, dada, mi siwezi kufanya kazi kama hiyo. Idia anaendelea kumchana, oho, kwa hiyo wewe mwili wako ni hekalu takatifu, halafu mimi mwili wangu ndio wakuwa unatumika, halafu pesa hiyo hiyo ninayopata mimi inakufaidisha na wewe pia. Sasa sikia, mimi na wewe kuanzia kesho tunaenda wote pamoja kupambana kwenye hii kazi unayosema kwamba huiwezi. Basi Laura anaonekana kunywea na dada yake anasepa. Kumbe bwana, kazi ya dada yake Laura, yani Idia, ilikuwa ni kujiuza mwili wake. Tunamuona jamaa mmoja akiingia jikoni ambako kuna mwanamke mrembo akiwa anapika. Huyu jamaa anaitwa In. In anamuona mwanamke wa watu akiwa anakatakata nyanya hapo jikoni, anaanza kumhoji. Wewe, nilidhani umeondoka. Sasa unafanya nini jikoni mwa nyumba yangu asubuhi hii? Mara dada wa watu anaanza kujiongelesha. Oh baby, umeamka? Nimekuandalia chakula. In anaanza kukoroma. Umeniitaje? Umeniita baby? We mwanamke vipi? Yaani nimekuokota tu klabu na kukaa na wewe kwa usiku mmoja, basi unaniita baby na kuvamia jiko na kuanza kupika. Na kwa nini uliondoka wakati nimeshakulipa? Dada watu akawa anaonekana kujitetea. Nadhani hujaelewa, mimi sio malaya. Nilikuwa tu nimetoka auti. Sio kwamba nilikuwa najiuza pale uliponichukua. In akamjibu, wewe, mimi sijali. Mimi najua wewe unajiuza kama wengineo tu. Na nimekutoa club na nimekulipa. Hivi kwa unavyoniona mimi naweza kula chakula ulichopikwa na watu wa aina yako? Hebu nitokee hapa haraka. Maskini dada wa watu alitoka mbio, In akimfuata nyuma. Nimesema ondoka. Basi subiri nichukue mizigo yangu. Nasema hivi, nguo zako zisubiri hapa na kuletea. Jamaa kaingia ndani na kubeba nguo na kuja kumtupia na kuendelea kumfukuza. Haya, sepa, acha kuweka, toka, toka. Basi baada ya Ini kumfukuza binti wa watu, tunamwona mama yake anaingia akiwa amebeba zawadi. Basi wanasalimiana wenyewe wakizungumza kwa makisi na nini. In anapokea zawadi aliyopewa na mama yake. Mara mama yake anaanza kumhoji. Wakati naingia nimeokota hii pochi chini. In anaitazama. Ah, hiyo ya dada mmoja hivi nilikuwa naye hapa jana, ila ameshaondoka. Mama yake akaanza kumsema, unaendeleza mambo yako ya kukuta ukuta wadada huko nje. Wadada wengi wako desperate mwanangu. Unatakiwa uwe makini sana. Wakikupata mtu kama wewe uliyejipata, wako tayari kufanya lolote lile ili kukung'ang'ania. Kuwa mwangalifu mwanangu, sawa? In anamtoa mama yake shaka. Mama, mimi nataka kuhakikishia kwamba sitofanya upuuzi na tena nakuamini wewe tu, na ndio unanitafutia mwanamke ambaye nitafunga naye ndoa kwenye maisha yangu. Mama yake anamjibu, sawa, hamna shida mwanangu. Mimi nitakwenda kijijini, nitakutafutia mwanamke mzuri kabisa atakaye kufaa kuwa mke wako. Sawa sawa mama, basi mimi natoka nawahi kazini. Naona nikuache. Mama yake anaona kuwa hajafunga tai vizuri. Anaanza kumweka tai vizuri. Unatakiwa ufunge tai vizuri. Nina haraka tu mama. Basi mama yake anamaliza kumfunga tai na Ini anaondoka. Inaonekana ni majira ya jioni ndani ya baa na In yuko na rafiki yake. Rafiki yake huyu anaitwa Michael. Wakati wanapiga story, In anamwambia Michael, mwanangu, kula ujana, maisha yenyewe mafupi haya. Tule bata mwanangu. Mimi nakula tu bata. Hata hayo mambo ya kutafuta mke na nini, mimi sitaki hiyo kazi. Kazi hiyo nimemwachia mama yangu. Atanitafutia mwanamke kutoka kijijini ndio nitamuoa. Michael anaonekana kucheka sana na anamuuliza, hivi wewe kwa ninavyokujua, hata ukipata huyo mwanamke wa kutoka kijijini utaweza kuwa mwaminifu kweli? In anamjibu, wapi bwana, hao wanaume waaminifu walishaishaga toka vita ya pili ya dunia huko. Sisi tuliobaki ni wazee wa chapa ilale na kuenjoy tu. Wote wanacheka na kuendelea kupiga story. Mara wakati huo huo wanaonekana wale wadada ndugu Idia na Laura wakiwa wanaingia mahala hapo, sehemu ya starehe, na wanaenda kukaa. Wote wanaonekana wamependeza, ijapokuwa Laura anaonekana kuwa hayuko comfortable. Yote ni kwa sababu ya kulazimishwa kufika mahali pale na dada yake. Mara Idia anamwambia mdogo wake kuwa sasa hakuna kuzubaa, anamuaga mdogo wake kuwa anaenda kujipitisha na kuvutia wateja, na anasimama na kukatisha karibu na meza waliokaa In na rafiki yake Michael. Mara In anamtandika Idia kikofi cha kwenye makalio. Idia anajifanya kushtuka na kugeuka kumtazama In na kuanza kumuongelesha. Vipi, unapenda unachokiona eh? In anaonekana kuwa hakuwa na shida na Idia, bali alikuwa anataka tu kumzingua na kummistreat mahala hapo. Anampiga tena kofi kwenye kalio. Idia anaonekana kuanza kukwazika na anamhoji In, sema una shilingi ngapi bwana kama umependa unachokiona? In anaonekana kuendelea kumfanyia Idia dharau, naye Idia anaamua kuanzisha vurugu. Anamkamata In shirt na kuanza kumkuda. Kwani we bro, shida yako nini? Mbona unanizingua? In anaona vurugu inaanza kuwa kubwa, anasimama. Wakati huo Michael anaonekana kukaa tu kwenye kiti bila kumsaidia mwenzake. In anapoona hawezi ugomvi wa Idia, anafanya namna anamtoroka na kutoka nje. Nyuma yake Michael anamfuata hadi nje na kuanza kumhoji. Oya mwanangu, vipi? Mbona unakuwa unapiga piga dada watu makalio? Ulikuwa unamkosea heshima bwana. In anamjibu, achana nao hao. Ishu wanajiuza tu hao. Mwanangu nakosea, mwanamke ni mwanamke tu. Heshimu mwanamke yeyote basi. Michael mwanangu, achana mada yako basi. Mbona vitu vidogo hivyo? Basi tunarudishwa tena kwa Idia na ndugu yake Laura. Na sasa tunaona kabisa wametoka baa, wameenda kutafuta wateja barabarani. Laura bado anaonekana kutokukubali huku Idia akiendelea kumlazimisha. Mara anaonekana mteja mmoja akiwasili karibu yao akiwa na gari yake, na anatokea kumkubali Laura. Idia akasimamia mapatano ya bei na jamaa akakubali kuwa atatoa kiasi cha naira 45,000. Idia anakubali Laura aende kwa hela hiyo, na jamaa anaonekana kumzoa Laura na kuondoka na Laura huku akimlazimisha, na anafanikiwa kumweka kwenye gari na kuondoka naye. Baadaye kidogo, wakiwa bado wako njiani, Laura anajifanya kuwa anataka kukojoa na kuomba jamaa asimamishe gari yake. Bila kufikiri anasimamisha na Laura anateremka na kuanza kukimbia. Jamaa anamuhai kumzuia asikimbie. We dada, unataka kukimbia? Rudi hapa. Akamkamata, ila Laura akaanza kushout, nitapiga kelele nikujazie watu hapa. Jamaa akaogopa. Basi basi usipige kelele. Na jamaa akamwachia.
Laura akafanikiwa kuporochoka na kukimbia. Wakati Laura anakimbia, mara tunaoneshwa kuna gari linawasili kwa kasi na kusimama pembeni ya barabara, na kisha tunaona watu wanashuka na kufungua gari na kumshusha mtu anayeonekana amepigwa, na kisha wanamtupa pembeni ya barabara na wanarudi kwenye gari na kumwacha mtu huyo peke yake mahali pale. Baada ya muda kidogo, Laura akiwa bado anakimbia anafika mahala hapo hapo jamaa alipotupwa na kumuona, na jamaa anasikika akiomba msaada wa kusaidiwa. Laura japo anakuwa na uoga, anajitahidi kumsogelea na kumpa msaada na anafanikiwa hadi kumpeleka hospitali. Jamaa mwenyewe aliyekuwa amepigwa na kutupwa alikuwa ni yule In. Laura akiwa yuko hospitalini tayari na mgonjwa wake, Idia anawasili na Idia anamtambua In mara moja kuwa ni yule jamaa aliyemshika kalio kule baa na kugombana naye. Baada ya muda, Idia anamuuliza Laura, imekuwaje kwa yule jamaa aliondoka naye? Hivi hela ya yule jamaa aliondoka naye pale baa iko wapi? Laura hakuwa na hiyo hela, maana alimkimbia jamaa. Akaanza kumdanganya dada yake kwamba yule jamaa alisema hela amekukabidhi wewe. Idia anashangaa, hela yote amenikabidhi mimi kivipi? Na mmeondoka, umeona kabisa hakuniachia hela yoyote. Mimi ndivyo alivyoniambia kuwa hela na kila kitu ni wewe umeshapokea. Idia anasikitika. Da, mimi hela hakunipa. Kwa hiyo anataka kusema kwamba katembea na wewe kiburebure kabisa, haujapewa hata 100. Laura anakubali yote na kuonekana mjinga. Lengo lake ni dada yake asijue kuwa alikuwa hajalipwa kwa sababu alimkimbia yule jamaa kabla ya kufika alipokuwa anapelekwa. Mara tunaonyeshwa mama yake na Ian akiwa anaongea na simu akielezea kuwa hamuoni Ian na anahofia kuwa amepotea. Mwanzoni nilifikiri labda amesafiri bila kuaga, maana unajua yeye ni mtu mzima eh? Nilidhani labda ametoka na kusafiri bila kuaga, hadi pale nilipopata taarifa kiasi cha fedha kimehamishwa kwenye akaunti yake, ndo nikajua kuwa hakuna kitu, ndo nikajua kuwa kuna kitu hakiko sawa. Na mimi nina wasiwasi na rafiki yake huyu huyu waliotoka wote mara ya mwisho, na ataniambia mwanangu yuko wapi. Mama In anaonekana kuwa na wasiwasi na uchungu mwingi, yote sababu ya kutojua mwanaye anakopatikana. Tunarudishwa hospitalini na tunamuona In akiwa ndo amezinduka sasa na kupewa simulizi kuwa alikuwa ametupwa na wavamizi kando ya barabara. Akaulizwa, vipi, una namba ya ndugu yako yoyote yule ambaye tunaweza kuwasiliana naye ili aje akuchukue hapa? In anasema hakumbuki namba yoyote ile na wala hakumbuki kitu zaidi ya kuwa alikuwa kwenye mizunguko yake na kuvamiwa. Mara tunaonyeshwa daktari akizungumza na Idia na Laura kuhusiana na mgonjwa wao In. Daktari anawaambia kuwa mgonjwa wao amepatwa na kitu kinachoitwa post traumatic amnesia, yani tatizo la kupoteza kumbukumbu, ugonjwa wa kusahau. Idia anauliza kama hilo tatizo ni la kudumu ama linapona. Daktari anajibu kuwa tatizo hilo huweza kuchukua siku, wiki, miezi, hata mwaka. Idia anataka ajue kama kuna dawa ambayo daktari anaweza kumpa ili kumtibu haraka. Daktari, kama hiyo dawa ya kumfanya akumbuke haraka ipo, hebu basi mpatie ili akumbuke kila kitu haraka. Laura anaona Idia anakosa uvumilivu kwa daktari. Dada, mwache daktari atuambie. Daktari, je, hiyo dawa ipo? Daktari anajibu kwamba kweli hiyo dawa ipo, ila anasema ni gharama sana. Idia kusikia gharama sana, anaanza kumkoromea mdogo wake. Unaona mambo yako ya kusaidia saidia watu hawa, madawa ni gharama. Kwa nini tusimwache tu huyu mtu aende na maisha yake? Kwani huyu ndugu yako hadi umng'ang'anie kiasi hicho? Laura anaonekana kumwomba dada yake wasimtelekeze mgonjwa. Dada, sio vizuri, tushamsaidia, hebu tuendelee kumsaidia hadi pale atakapoweza kujitambua na kuweza kurudi kwao. Mara tunamwona Laura na Idia wakiwa wamemtoa In hospitali na kurudi naye nyumbani. Idia anaonekana kabisa kuwa hamtaki In hapo nyumbani kwake. Anachotaka ni akumbuke alikotoka na aondoke zake.
Baadaye kidogo tunamwona Laura akiwa yuko na In sebuleni anampa dawa, na Idia anafika hapo akiwa amevalia nguo zake za kwenda kazini kwake. Anampiga jicho Laura na kuanza kumsema, kwa hiyo leo wewe huendi kazini? Sababu ni hiki kisingizio cha kwamba unamtunza mgonjwa. Hapana dada, si unajua dokta alituambia kwamba tukae karibu na mgonjwa ndo atapona haraka. Idia akawa anaona mdogo wake anazingua. In akaingilia na kuanza kuwauliza, kwani mnafanya kazi gani? Mimi naweza kuwasaidia kama nguvu mimi ninazo, naweza kuwasaidia. Idia anacheka sana kusikia swali hilo. Mara tunaonyeshwa Laura akiwa na glasi ya maji ya kunywa akiwa anampelekea In sebuleni. Kabla hata hajampa In maji hayo, anaonekana Idia akiingia mbio mbio kama mtu anayebaraswa huku anahema. I said, yani huko nje mapolisi leo wametuamulia vibaya mno yani. Wadada kibao wamesombwa, wamepelekwa polisi huko. Idia anahema sana. Laura anaanza kumuongelesha, lakini dada. Laura anaanza kumuongelesha, lakini dada, si ungetafuta kazi nyingine ya kufanya na sio hiyo unayofanya sasa hivi dada yangu? Ah, Laura bwana, hawa polisi hawana lolote hawa, wanatafuta hela tu. Wakati Laura na Idia wanazungumza, In alikuwako anawasikiliza tu. Mara wazo likamjia In kichwani kuwa kwa nini asitoke nje, labda huko nje atakutana na watu wanaomjua. Basi Idia akakubali wazo hilo na kusuggest kuwa siku ya kesho yeye Idia akitoka aende na In kwenda kwenye ile baa waliokuwa wamemuona kwa mara ya kwanza. Pengine pale kuna watu wataweza kumtambua. Laura anaonekana kupata mashaka. Haamini kabisa kama dada yake ana nia njema na anahofia kuwa atamtelekeza huko baa. Basi kama vipi Idia, na mimi nitakuwepo, tutakwenda wote pamoja. Hapana Laura, wewe baki tu. Mimi nitakwenda naye hadi kwenye ile baa. Basi Laura anakubali kishingo upande. Kesho yake kweli wanafika kwenye ile baa na Idia anaenda hadi kaunta na kuuliza kama watu wa baa hiyo walikuwa wakimfahamu In. Mtu wa kaunta anasema hapana, hawakuwa wakimfahamu na kwamba alikuwa amefika pale mara moja tu. Sasa Idia akaona kuwa mambo yanakuwa magumu. Basi akamgeukia In na kumwambia, oya, sikia, wacha nitoke nje mara moja. Baada ya dakika kadhaa mimi nitarudi ndani, sawa? Basi In akabaki hapo akimsubiri Idia arudi, na hakurudi. Ikabidi arudi kaunta na kuhoji, hivi yule dada niliyekuwa naye hapa mmeona ameelekea wapi? Yule mtu wa kaunta akajibu kuwa yule dada mbona muda ule ule alitokea mlango wa nyuma na kuondoka. In akajua kuwa Idia alikuwa amemtelekeza kama Laura alivyokuwa anahofia. Sasa In alikuwa hana hata nauli ya kurudi kule alikotoka. Ikabidi amwombe mtu wa kaunta nauli, na mtu wa kaunta kweli akamsaidia na kumpa hela ya nauli. Mara tunamwona Idia akiwasili nyumbani peke yake. Laura anamuuliza, ehe, umemwacha wapi huyu jamaa? Ikumbukwe kuwa hadi sasa hata jina walikuwa hawajamjua, maana alikuwa hata jina lake hakumbuki. Basi Idia anamjibu, mimi bwana nimemwacha huko huko. Laura anashtuka, nini? Umemwacha huko huko? Kwa nini umefanya hivyo? Mimi nimemwacha bwana, kwanza sio ndugu yetu, achana naye. Basi Laura akaamua kumfuata Ini kule baa alikoachwa, na Idia akatumia nguvu ya kumzuia asitoke hapo sebleni. Hakuna kwenda kokote Laura. Laura analalamika, sasa kwa nini umemwacha? Vipi kama kitu kibaya kitamtokea? Wakiwa wanarumbana, mara mlango unafunguliwa na Ini anaingia. Laura anafurahi kweli kweli na anamkimbilia na kumkumbatia In, huku Idia akionekana kukwazika. Idia anamkata jicho In na kumhoji, sasa naona kumbukumbu zako zote zimerudi eh? Hadi hapo umeweza kurudi mwenyewe. In akajibu, hapana, kipindi tunatoka Laura alinipa address, maana alihofia kwamba utaniacha kule baa. Laura akaanza kuongea, mimi nilijua tu dada yangu, mimi namfahamu, Mimi nilijua tu. Basi tunaoneshwa baadaye In yuko sebleni akiwa amejilaza kwenye kochi na Laura anaonekana akimtazama, na inaonekana wazi kabisa kuwa Laura alikuwa na mapenzi makubwa sana kwa In. Mara In anaamka ghafla na anakutana macho kwa macho na Laura. Laura anasimama haraka akijaribu kuondoka mahali hapo. In anamuwahi Laura na kumwambia, mbona unaondoka? Hisia zangu zinafanana na zako. Mimi nakupenda pia. Yaani In alikuwa kashaelewa kuwa Laura alikuwa anampenda, na yeye In kweli alikuwa akivutiwa na Laura pia. Bas In akainuka na kumfuata Laura na kumshika na kumkalisha kwenye kochi. In akawa anamwambia Laura kuwa amekufa ameoza kwake. Laura akawa anasikiliza kwa makini huku akimtazama In kwa macho ya upendo. Wakajikuta wanataka kubusiana. Basi wakawa wanasogeleana nyuso zao taratibu. Mara ghafla inasikika sauti ya Idia kutokea chumbani akimuita Laura. Mara tunaonyeshwa baadaye tena In na Laura sasa hivi wapo chumbani kabisa kwenye kitanda. Wapo wanapiga story na wanaonekana wamefurahi kweli kweli. Laura anamsimulia In story ya maisha yake na wote wanafurahi sana. In anaonekana kushindwa kukumbuka chochote kuhusu maisha yake. Laura akamwambia In, hivi kwa nini usipige picha alafu tukaposti mtandaoni ili hata ndugu zako ama yeyote anayekufahamu aweze kukuona na kukutambua kwa urahisi? In anaonekana kuwa na wasiwasi na kusema, vipi kama kuna watu ni wabaya wangu na ndio walikuwa wameniteka, wakiona picha yangu si ndio nitakuwa nimejiponza, maana sasa watajua nilipo na watanipata. Basi tunamwona Laura na In wakiwa wametoka kwenye manunuzi na kurejea nyumbani. Laura anamuuliza In, hivi unajua hadi leo sijui jina lako, sasa nikuiteje? In anajibu kuwa hadi wakati huo bado hakuwa anakumbuka jina lake. Laura akahoji, sasa nitakuitaje? In akasema amuite jina lolote lile na kutania kuwa hata ikiwezekana basi amuite Laura. Laura anacheka na kusema hawezi kumuita jina hilo. Laura akasema kuwa basi kuanzia wakati huo atakuwa anamuita Yu. Basi wakakaa chini na In anamuuliza Laura, hivi kwani dada yako anafanya kazi gani? Laura akajikuta kuwa mpole na kunywea. Kwa ukimya huo In akaelewa, kwa ukimya wako nimeelewa. Samahani kama nimekufanya ujihisi kuwa uncomfortable, ila naomba usije kufanya kazi kama anayofanya yeye. Laura akasema, ila changamoto iliyokuwepo ni mimi kupata kazi. In akamjibu, usiwe na wasiwasi, kazi utapata tu. Laura akasema, huelewi, sio rahisi kihivyo. In akamuuliza Laura kama kishawahi kufanya kazi ya kujiuza kama Idia. Laura akajibu kuwa hapana, hajawahi kufanya kazi hiyo, ijapokuwa dada yake alimlazimishia sana, na kwamba ile siku aliyomwokota barabarani ilikuwa ndio siku ile ya kwanza kufanya ile kazi, na akamtoroka mteja akiwa anakimbia, ndo alimkuta In ametupwa njiani akiwa amepigwa vibaya. In akasema, da, yani natamani ningeweza kukumbuka kila kitu kilichotokea kabla ya hapo. Laura akajibu, we jipe muda tu, utakumbuka. Basi baada ya hapo wanaamua kuondoka hapo sebleni na kwenda zao kupika. Tunamuona Laura na Idia wako chumbani wanabishana. Idia anamlazimisha Laura ainuke na aende kazini kwenda kujiuza. Laura analalamika na kusema yeye hataki kwenda huko kufanya kazi hiyo. Idia anakasirika sana na kuanza kufoka. Yaani wewe unaita utani? Tena nitamfukuza na huyu mgonjwa wako hapa. Uanza kukaa tu humu ndani. Si bora uende nje huko ukauze hata upate chochote kitu. Idia anampa nguo Laura ya kuvaa na Laura analalama. Sasa hii nguo nikivaa si maziwa yote yatakuwa yako nje. Idia anafoka. Nakwambia hivi, nenda, nenda. Sitaki kuona umekaa tu leo hapa. Bas In anamuona Laura akiwa anataka kutoka nje. Bas In anamuona Laura akiwa anataka kutoka na jinsi alivyovaa. In anauliza, vipi, unaenda wapi? Laura anaanza kujieleza. Dada anataka niende kufanya kazi. Dada anataka niende kufanya kazi na yeye usiku wa leo. In akawa anamwambia Laura, Please, naomba usiende huko. Mara Idia anatokea na kuwakuta, anampiga mkwara In. Halafu wewe unakaa hapa bure, hulipii chochote. Heshimu hasto na ratiba za maisha yangu, usiingilie tafadhali. Idia anamvuta mkono Laura na kuondoka naye na kumwacha In peke yake. Wakati Laura anarudi, anaonekana In yupo sebleni ametulia na ana mawazo. Laura anafika na kumwona In katika hali hiyo, na In anamweleza Laura alivyojisikia. Mimi roho inaniuma sana. Najua huko ulikotoka lazima ulikuwa na mwanaume mwingine. Amekushika na amekufanyia ulichokitaka. Amekushika na kukufanyia alichotaka. Naumia vibaya sana. Basi Laura akajibu, baby, I'm so sorry. Sio hivyo kama unavyofikiria. Ngoja nikuelezee. Kabla Laura kujielezea, Idia anawasili na kuanza kuwakuta. Ehe, we Laura vipi? Mbona ulipotea ghafla? Nilivyopata tu mteja nikawa nazungumza naye ukanipotea ghafla. Aya, ulikuwa wapi? Laura akajibu, nilikuwa busy na wateja. Basi Idia alifurahi kusikia hivyo na In akaumia sana, ikabidi aingie ndani. Basi Idia akaendelea kuongea, safi sana. Ehe, leo umeingiza naira ngapi? Basi Laura akajibu kuwa alikuwa ameingiza kama naira 20,000 na akatoa hela hiyo na kumpatia Idia ambaye bado hakuwa akiamini kama pesa imepatikana kidogo hivyo. Yaani wewe kweli usiku kucha umepata 20,000? Ehe, ulipata wateja wangapi? Laura akajibu, wateja wawili. Yaani wewe wateja wawili usiku kucha kwa 20,000? Hivi haujionee huruma? Laura akaanza kujitetea, dada, ndio naanza mdogo mdogo, nitapata pesa kadri siku zinavyoenda. Basi siku nyingine anaonekana Laura akiwa amevalia tayari kwa ajili ya kwenda huko kazini kujiuza. In anamkuta hapo na kuanza kumwomba, please, naomba usiende. Naomba usiende Laura. Laura akaanza kusema, yani sio hivyo, sio kama unavyofikiria. Yani si kwamba. Kabla Laura hajamaliza, In akaondoka zake hapo na kuelekea zake ndani. Na anapishana na Idia ambaye anafika hapo. Idia anamvuta Laura, wanatoka zao. Usiku wakiwa bado hawajarudi, In anakuwa yuko peke yake chumbani, amekaa anawaza. Mara mlango unafunguliwa na Laura anaingia. In anaamka na kumpokea. Laura akahoji, yaani wewe hadi saizi hujalala tu? Yani usingizi siupati, ni mawazo tu. Mawazo tele, nafikiria yote ni kwa sababu yangu. Naumia na hii kazi ambayo unafanya. Kabla In hajamaliza kuongea, akajikuta akikumbatiwa na kupewa kisi la nguvu na Laura. Kisi moja zito sana. Wakajikuta wakiburutana hadi kitandani na kumalizana hisia zao hapo. Basi baada ya kumaliza yao kitandani, wakawa wanapiga story. In akawa anasema, mimi naona bwana nitoke humu ndani. Nisikae tu humu ndani kama vile niko jela. Laura akamjibu, shida sasa ni kwamba wewe bado hujajitambua. Na kama ulivyosema, hujui wabaya wako kina nani. Pengine watakuona wakakudhuru. In akaendelea, alafu hii kazi unayofanya tafadhali naomba uache hii kazi. Mimi naumia sana. Basi Laura akamjibu, okay, mimi hii kazi nitaiacha kabisa, I promise you. In akaendelea kusema, unajua mimi nakupenda sana, I love you so much. Laura akamjibu, In, nataka nikwambie kitu. Ila kabla hajasema hicho kitu, mara wakawa wanasikia mlango unagongwa. Walishtuka. Mara In ikabidi avae haraka haraka ili akafungue huo mlango. Akaenda akafungua mlango na Idia akaingia. Wewe, mbona umechukua muda mrefu kufungua huo mlango? In akajibu, saizi bado mapema sana, nilikuwa bado nimelala. Ah, okay. Laura amesharudi? Laura nadhani bado amelala pia, alisema In. Idia akajibu okay. Idia akajibu okay na kuanza kusonga mbele kwenda chumbani. Akageuka na kuhoji, hivi wewe nikuite jina gani?
Hivi hadi leo kumbukumbu hazijarudi tu? Dah, unachanganya sana. Aliongea Idia na kwenda zake chumbani. Basi inaonekana penzi la Laura na In linazidi kunoga na sasa wako hadi njiani wakifurahiana. Wakiwa huko mtaani kwenye mapenzi yao, wakiwa hawajui hili wala lile, kumbe walikuwa wanapigwa picha na jamaa fulani. Sijui alikuwa anataka nini huyu jamaa. Laura kwa mara nyingine tena anaonekana amevaa kwa ajili ya kwenda kazini kwake kujiuza. In anamuona na kumwahi. Laura, Laura, inaonekana wewe ushaipenda hii kazi eh? We huwezi kunielewa. Lazima niende. Siwezi kuacha. Hujui kila kitu. In analalama. Laura, ukienda mimi haki ya Mungu sitakaa hapa. Laura, ukienda mimi haki ya Mungu sitakaa nikusamee tena. Laura simu yake inaita. Anaitazama na kuaga. Ah, mimi ni lazima niende na mimi ni lazima niende. Anaondoka na kumwacha In. In anatoka nje ya nyumba akiwa getini, mara anaona gari la kifahari inafika na kupaki mbele yake. Anashuka mwanamama, kumbe ni mama yake mzazi. Mama yake akawa anamuita In. In mwanangu. In. In. In akawa anamtazama mama yake kwa maajabu. Akaweza kumtambua mama yake. Akabaki kuitilia mama, mama. Wakajikuta wakikumbatiana kwa furaha. Mama yake akaanza kusema, yani mwanangu, nimekutafuta kwa muda mrefu. Yani hapa nina furaha sana. Nina furaha sana kukuona mpaka najisikia kutoka machozi. Basi mama yake In akamchukua In na kuondoka naye kwenda nyumbani. Wanaonekana In yuko sebleni kwao pamoja na mama yake, kumbukumbu zake zikiwa zimerudi. Akasimulia kila kitu kuwa siku aliyopotea alikuwa anatokea pub. Akiwa anaendesha gari njiani aliona watu wamesimama na yeye akadhani kuwa walikuwa ni askari wa usalama barabarani. Kumbe haikuwa hivyo, wale walikuwa ni wahalifu wenye silaha. Basi niliposimama waliingia kwenye gari na kunilazimisha niendeshe gari kuelekea mahala ambapo sikuwa napafahamu. Na tulipofika huko wakaniambia kwamba nisimamishe gari. Wakanifosi nihamishe pesa zangu kutoka kwenye akaunti yangu na kuweka kwenye akaunti zao. Baada ya kufanya hivyo wakanipiga sana. Kisha wakanishusha na kunitupa kando ya barabara. Kuja kushtuka ndo najikuta niko kando ya Laura na dada yake Idia. Mama yake akahoji, hawa wadada wanaojiuza ndo walokusaidia? In akajibu, mama, usiwaite hivyo. Mama yake akasema, anyway, nachoshukuru ni kwamba tu wameniokolea kijana wangu. In naye akamuuliza mama yake, na wewe sasa uliwezaje kunipata? Mama yake akaanza kumsimulia kuwa mwanzo alifikiri amesafiri, ila alipoona hapatikani akaona kulikuwa na tatizo na akaanza kusambaza picha zake mtandaoni na akaanza kusambaza na ikambidi na akaanza kusambaza picha zake mtandaoni na polisi, ila haikuzaa matunda yoyote. Hivyo ikambidi atafute mpelelezi binafsi ili aweze kufuatilia. Na huyo mtu kweli alifanikiwa hadi kupata picha za In akiwa na Laura na kujua anakoishi. Kumbe yule jamaa aliyekuwa akiwapiga picha In na Laura wakiwa mtaani alikuwa ni mpelelezi aliyekodiwa na kutumwa na mama In. Basi baada ya mpelelezi kuwaona na kunitumia picha zenu na kutraki mahala ulipokuwa unaishi, mimi nilijiuliza sana kwamba kwa nini mwanangu hataki kurudi nyumbani na ananifanya mama yake niteseke hivi. Kumbe mwanangu ulikuwa umepoteza kumbukumbu, ila cha msingi ni kwamba umerudi nyumbani na uko salama. Basi anaonekana Idia akiwa katika mishemishe zake majira ya usiku, anaona picha mtandaoni ya In. Picha inaonyesha kuwa ilikuwa ni tangazo la In kupotea na lilikuwa limepostiwa siku nyingi nyuma. Na Idia anasoma jina na anaona limeandikwa In Abbas Imo. Basi Idia anarudi nyumbani kumkuta Laura akiwa na wasiwasi. Idia anaanza kumwambia In kuwa ameona tangazo lipo mtandaoni la In anatafutwa na anamuonesha tangazo hilo. Sasa Laura naye hatimaye akajua jina halisi la In kuwa ni In Abbas Imo. Laura anaanza kunung'unika. Sasa ameondoka, sijui hata ameenda wapi. Alisema hatonisamehe kwa kutoacha kazi ninayofanya. Idia anakwazika na kuanza kukoroma. Vipi wewe? Akusamehe kwani yeye Mungu? Acha mambo yako bwana ya kishamba. Kwanza kaondoka mwenyewe, asikuchanganye, sio ndugu yetu yule. Sawa. Idia anainuka na kuaga kuwa anaenda kupumzika. Laura anakuja juu. Sasa unaenda kupumzika vipi wakati umeona kuwa mtu anatafutwa na tulikuwa naye? Tufanye namna ya kujua yuko wapi ili awe na ndugu zake. Idia anaitikia. We vipi? Kwa hiyo ndo mimi nisiende kulala? We vipi? Kwa mimi nisiende kupumzika kisa mtu kapotea? Idia anaamua kuondoka zake. Tunaona siku kadhaa baadaye In anatembelea kwa kina Laura na dada yake akiwa amevalia suti. Idia anamfungulia mlango na In anaingia ndani. Laura anapomuona anataka kumkumbatia, ila In anamzuia asifanye hivyo. In akaenda kukaa kwenye kochi na kutoa cheki ya kama milioni 10 hivi na kumkabidhi Idia. Laura anajaribu kumwambia Idia arudishe cheki hiyo kwa In. In anagoma, hakubali kurudisha. Mara In anasimama na kuanza kuamsha zake. Laura anajaribu kumfuata kuzungumza naye, ila In hataki story, anatoka zake na kuondoka. Tunaoneshwa nyumbani kwa In na yuko na rafiki yake aitwaye Michael. Michael anamsimulia In kuwa mara tu baada ya In kupotea, mama yake alimfunga Michael akiamini kuwa alijua nini kilikuwa kimempata In, sababu yeye ndiye aliyekuwa mtu wa mwisho kuwa pamoja naye. In anamwomba rafiki yake msamaha kwa yote aliyomkuta, na Michael anamtoa wasiwasi asijali, maana mtu yoyote aliyepotelewa na mwanae basi angeweza kufanya chochote alichofanya mama In. Basi In akaanza kumwambia rafiki yake kuwa ametokea kumpenda mdada anayejiuza aitwaye Laura. Michael anashangaa na kuuliza nani huyo? In akasema ni yule aliyeniokoa. Rafiki yake anasema aisee, ila inaonekana unampenda. Pengine hebu usimpotezee kabisa, mchunguze zaidi nyendo zake. In anasema bro, dem anajiuza ni prostitute. Rafiki yake anamhoji kama In bado ana namba za huyo dada na kumwambia kama anaweza kutulia, weka ndani chombo hicho. Tunaona Laura yuko na dada yake, anampa taarifa kuwa yeye ni mjamzito. Idia ana panic. Wewe unashikaje ujauzito? Inabidi tukautoe huo ujauzito. Laura anapinga hilo, hataki kutoa ujauzito. Idia anakuja juu. Kwa nini hutaki kutoa huo ujauzito? Hivi hata baba huyo mtoto unamjua kweli? Eh? Hadi hutaki kumtoa? Ndipo Laura anamwambia dada yake kuwa ujauzito ni wa In. Dada yake haamini. Wewe unasemaje? Una uhakika gani sio mmoja wa wateja wako? Ndipo Laura akaanza kumsimulia dada yake ukweli kuwa kumbe ile siku ya pili ambayo Idia alimforce Laura kwenda kujiuza, Laura hakufika huko, ila alikutana na jamaa mmoja tajiri na mfanyabiashara. Tajiri huyo alitaka kumkodi Laura, ila Laura akaanza kulia. Jamaa akamuuliza kinachomuuliza ni nini. Laura akaendelea kulia huku akifunguka. Dada yangu ananilazimisha mimi nijiuze na mimi sitaki. Kilio cha Laura kilimuhuzunisha yule tajiri na kumwambia Laura kuwa yeye atamwajiri katika biashara yake ya klabu. Na tangu siku hiyo Laura akawa anafanya kazi klabu na sio kujiuza kama ambavyo Idia na In walikuwa wanafikiria. Basi Laura akaendelea kusimulia kuwa hata ile 20,000 aliyompaga Idia na kudai ni ya kazi ilikuwa kaitoa klabu na sio kwenye kujiuza. Idia akaanza kuconnect dot. Aha, ndio maana hupendi kuongozana na mimi kwenda kupiga kazi eh? Okay. Basi Idia anamwomba msamaha mdogo wake kwa yote yaliyotokea na kuhoji kwa nini hakumwambia alipokuwa anafanya kazi. Na Laura akajibu kuwa hakuweza kumwambia sababu aliona kila kitu, akitaka kumwambia asingemwelewa. Basi Idia akajisikia vibaya na akasema sorry, wakakumbatiana. Basi baada ya hapo Idia akaenda kumtafuta yule Michael rafiki yake na In, lengo likiwa ni kumpata In na kumwambia kuwa kulikuwa na ujauzito wake kwa Laura na Michael anaonekana aliwasaidia.
Laura na Idia wakaenda nyumbani kwa akina In na kuanza kugonga geti. Wakazinguana sana mlinzi, na mara mama In anatoka nje na kuanza kuongea nao. Alimuhoji Laura, "Aha, wewe ndio yule kahaba ambaye ulikuwa uko na mwanangu?" Laura akatahamaki, "Hapana mama, mimi sio kahaba." Idia akaingilia kati, "Huyu mdogo wangu amekuja hapa kwa sababu ana ujauzito wa kijana wako." Mama In akaanza kuwasema, "Yaani huyu ana ujauzito wa mwanangu? Hivi kwa mnavyojiona nyinyi, mnastahili watu kama nyinyi kuwa na mwanangu? Huo ujauzito anataka kumpakazia kuwa ni wa kwake, kumbe sio wa kwake." Baadaye kidogo tunamuona In akirejea na gari yake. Anashuka na kuelekea getini na kuongea na Laura. "Laura, vipi? Unafanya nini hapa? Sinaisha kulipa na tulimalizana na wewe na dadako." Laura anampa In taarifa kuwa ana ujauzito wake. In anakataa. "No, hauwezi kuwa ujauzito wangu. Wewe kwa kazi yako unayofanya itakuwa ni mimba ya mtu mwingine na haujui baba wa huyo mtoto. Wanataka kunipakazia tu." Laura alijitetea. "Hii mimba ni ya kwako wewe In, nina uhakika na hilo." In anagoma zaidi, anamkumbusha, "Nilikwambia kwamba ukirudia kazi yako basi mimi sina la kufanya na wewe, na nahisi huu ujauzito wanataka kunipakazia tu." Baada ya kusema hayo, In na mama yake wanaondoka hapo getini na kuwaacha Laura na Idia wakizuiwa na mlinzi wasiingie ndani na kufukuzwa waondoke. Basi inaonekana Laura hakuondoka mahala pale, bali alibaki pale amelala getini, na usiku unakuwa umeingia, na In anatoka nje na kumkuta Laura amelala nje pembeni ya geti. Huruma ikamuingia In na akajikuta anamchukua Laura na kumuingiza ndani ya nyumba yake na kumpa chumba cha kulala. Wakati Laura anataka kuongea, In hataki kabisa kumsikiliza, anatoka na kumwacha Laura. Kesho yake asubuhi Laura anaonekana yuko kitandani anaumwa na In yuko pembeni yake anamtazama. Mara mama yake anaingia. Mama In anakwazika na kuanza kumfokea Laura. "Hivi wewe binti, si nilikuambia uondoke hapa? Hadi sasa hivi unafanya nini ndani ya nyumba yangu? Hebu ondoka." Mara In anamkatisha mama yake. "Mama, hebu tulia basi. Huyu anaumwa, hayuko poa. Tusubiri apone ndo aondoke." Mama In anaamua kuachana nao na kuondoka zake. In anamletea Laura maji na kumwomba msamaha kwa tabia ya ukali anayoonyesha mama yake. "Laura, Laura, unalia? Mama yako mimi ananichukia." In anajibu, hapana, mama hakuchukii. Anachukia tu kazi yako unayoifanya. Laura anajitetea, "Lakini mimi na pia sijawahi kufanya hiyo kazi." In haamini kile ambacho anasema. "Laura, nimekuona kwa macho yangu unatoka ukiwa umevalia mavazi kwa ajili ya kazi yako hiyo. Unakataaje kwamba haujawahi kufanya kazi hiyo?" Laura anaendelea kujitetea. "Sijawahi kufanya hiyo kazi. Inabidi nikuelezee." In hataki kusikia chochote. In hataki kusikia chochote cha kujitetea kutoka kwa Laura. Anatoka zake na kumwacha Laura kabla hajasimulia nini hasa alikuwa akienda kufanya alipokuwa akitoka kila usiku. In anatoka na kwenda kukaa sebleni ambapo Michael yupo na kuanza kuongea. "Da, mwanangu, kuna vitu vinanisumbua sana, yani sielewi. Laura anang'ang'ania kabisa kwamba mtoto aliyebeba ni wa kwangu na anadai kwamba hakuwahi kufanya kazi ya ukahaba hata siku moja. Yani sielewi, naona kama vile ananivuruga tu." Michael anamjibu, ila hata dada yake mimi aliniambia kwamba Laura hakuwa akifanya ukahaba na kwamba ujauzito ni wa kwako. In hataki kuamini hayo na anasema, mimi najua kwamba hawa wanachokitaka wanataka tu pesa kutoka kwangu. Michael akaendelea kusema, ila je, umempa nafasi ya kusikia upande wa stori ya pili au unamhukumu tu? Na je, unampenda? Hebu jijibu kiukweli pasina kujidanganya. Je, unampenda? In akabaki kimya, na kama mjuavyo, silence means yes. Hivyo ilikuwa dhahiri kuwa ndugu yetu In alikuwa akimpenda sana Laura. Laura anaonekana sasa ameshapona na sasa yuko jikoni anapika, anaandaa breakfast. Mama In anatokea na kuanza kufoka. Wewe unafanya nini jikoni kwangu? Laura anajibu, ninaandaa chakula kwa ajili ya In. Mama In anatupa ule upawa ambao Laura alikuwa anautumia kuupikia. Hivi unadhani mwanangu anaweza kula chakula cha kahaba kama wewe? Unataka kumwekea nini mwanangu? Unataka kumwekea limbwata eh? Kwanza nani amekutuma umwandalie hiyo breakfast? Hebu toka, ondoka. Mama In anamfukuza Laura na Laura anaondoka hapo jikoni. Huku In akiwa kumbe ameshafika hapo na kushuhudia mama yake alivyomtimua Laura. Mama nini? Aliuliza In. Eti anataka kukuandalia breakfast wewe. Hivi anataka kukutilia sumu huyu eh? Alijibu Mama In. Ila mama, unasahau kuwa kipindi chote ambacho nilikuwa sipo, nilikuwa nakula chakula kilichokuwa kinapikwa na huyu huyu Laura. Sawa, ila si umeshalipa kwa yote aliyokufanyia? Mama, basi usimtreat hivyo jamani. Tunaona Laura akiwa chumbani anakusanya nguo zake ili asepe kutoka kwenye hiyo nyumba mara moja. Mara In anaingia na kumzuia. Wewe unafanya nini? Laura anajibu kuwa anaondoka. Laura anakuja juu na kusema, wewe na mama yako inaonekana wote hamnitaki mimi. Hamtaki mimi niwepo hapa, lazima niondoke. In anamzuia, hapana, usifanye hivyo. Wanabishana hapa na pale ila wanatulia. Na Laura anamsimulia In kila kitu juu ya alipokuwa akienda kufanya kazi ya kuhudumia klabu na sio kujiuza kama In na Idia walivyokuwa wanadhania. In anabaki anashangaa, sasa kwa nini hukuniambia hayo yote kabla? Laura anajibu, nilijaribu kukuambia ila haukuwa tayari kunisikiliza. Bas In akawa anajisikia vibaya na kusema, I am sorry kwa kila kitu ambacho kimetokea. Nisamehe sana. Mara Mama In anaingia humo chumbani na kuwaona wamekaa karibu karibu. Nyinyi mna shida gani? Na kwa nini mmekaa karibu karibu hivyo? Na wewe binti, si nimeshakwambia uondoke hapa? In anamstopisha mama yake. Mama, huyu hawezi kuondoka sababu mimi nampenda. Nakumbuka kwamba amebeba mtoto wangu tumboni. In, mimi ni mama yako. Nakwambia huyu binti ni kahaba na hakufai. Mama, huyu si kahaba. Kuna vitu vingi huvijui. Mwanangu, mimi siwezi kumkubali huyu binti. Mama, kama mimi ni mwanao na unanipenda na unanijali, basi utaheshimu maamuzi yangu. Ikabidi Mama In awe mpole. In na Laura wanaonekana wakiwa sebuleni wakiwa wanafurahi na kucheza cheza pamoja. Mama In anafika akiwa anawashangaa. He, nyinyi ndio mmeamua kuishi pamoja ama? In anajibu, mama, amebeba mtoto wangu na nampenda. Mama In akajibu, hivi wewe una uhakika gani kwamba huyo mtoto ni wa kwako na si wa mtu mwingine? Mama, ondoa mawazo hasi, mimi nampenda. Laura ndiye nitakayemuoa. Laura naye akaanza kujitetea. Mama, mimi sipo hivyo kama ambavyo unanifikiria, na huyu mtoto ni wa mwanao In. Mama akawajibu, okay, sitasema. Okay, sitasema I like you, wala sitosema nimekukubali, ila nakupa muda. Basi wakakaa hapo sebleni na mara dada yake Laura akiwa na Michael wanafika hapo. Laura anaonekana amefurahi pia. Laura anaonekana amefurahi sana. Ini pia, na kila mtu anaonekana amefurahi. Mama In japokuwa bado hajafanya Mama In japokuwa anajifanya kauzu, anamwambia Laura, okay, nitamwambia In akutunze sana. Wote wanafurahi na In anasema, hizi wiki chache nyumba imekuwa na mikiki na nini. Kumekuwa na kukatiana tamaa mimi na Laura, ila kweli sisi tunapendana sana na hivi karibuni tunataka tufunge ndoa. Michael anasema, wow, that's my friend. Mama In huku akijifanya hafurahiki hivyo anasema, aha, Kama kweli mmeamua kufunga ndoa, basi wakati ndio sasa. Bas In anafurahi kinyama na kusema anaenda kununua vinywaji ili washerehekee zaidi. Na huo ndio unakuwa mwisho wa simulizi ya filamu hii ya One Heart at a Time.